Mtu akificha vitu vyake moyoni huwa anajihesabia haki, anaona yuko vizuri tu. Na ndio maana siku hizi hata watu wanaolea familia, kunaweza kukatokea tukio, TV mzazi anaikuta imeangushwa chini, akiwaita wale familia yake, kila mtu anasema mimi sijahusika, sijahusika kabisa. Lakini aliyehusika anajua sana kwenye moyo wake. Na wengine leo wanasema nani ameniona? Na wengine leo wanasema nani ameniona? Kwa sababu anajua kile ambao ndio ukweli umefichama kwenye moyo. Watu wengi watashindwa kuingia mbinguni kwa sababu wanaficha vitu kwenye mioyo yao. Watu wakiulizwa wangapi wanaenda mbinguni, atabaki mtu hajanyosha mkono. Ni mikono, watu wanatamani hata anyoshe yote miwili na mguu mmoja ufate. Huwezi kusema umeficha jambo na ukafikiri kwamba hata Mungu hajaliona. Nikaona maandiko yanasema Mungu anawajua walio wake. Mungu anaichunguza mioyo. Tunaposema nampenda Yesu, je, tunasema kwa kumaanisha? Leo watu wanafanya michezo, wanaingia kanisani, lakini walioyabeba yanatisha. Sikia, watu wengi watashindwa kuingia mbinguni kwa sababu mioyoni kuna vitu vipo. Kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu anazidi kuyamulikisha kwamba hili jambo sio sawa sawa, lakini anaishi nalo. Na kwa sababu anajua liko kwenye moyo, mtu huyu anaona kwamba yuko salama.